Kuhusu maisha, msikilizaji, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Kipekee sana ni kushukuru sana kwa kuwa mshirika na No Filter Jahazi HD hapa Clouds FM. Tupo na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Nasra na tulianza nao toka wiki iliyopita. Moja kati ya mkasa wa kipekee, naamini tutakapokuwa tunaukamilisha kuna mengi utakuwa umejifunza katika ukamilifu wake. Na siku ya Ijumaa kuna mahali tuliishia hapa. Tuliishia hapa ndugu yetu anaitwa Nasra akitueleza leo ni ile siku ambayo anakutana yeye pamoja na shemeji yake. Kiukweli yeye mwenyewe anasema tumekwisha kuanza mazungumzo, tumekwisha kuanza mahusiano, ila mahusiano yetu zaidi ni ya maneno. Lakini leo tunakutana mahali, leo tutazungumza zaidi ya maneno na kumisi na kupenda. Leo ni zaidi ya hayo. Karibu sana tuyasikie haya ndugu yetu Nasra anashia pamoja nasi. Kumbuka nikueleze, wakati hii mipango ya Nasra na mamake ikiwa inaelekea katika ukamilifu kama hivi, lakini hawajaweza kumueleza chochote dada yake na Nasra. Nasra anasema hatujamueleza jambo lolote dada. Yeye anaendelea kupambana na kutumia madawa ili amsaidie apate ujauzito, lakini mimi pamoja na mama, hii ndio mipango yetu. Ndio Jumatatu ya leo basi nikutendee haki katika No Filter Jahazi HD, kwa sababu nikiwa naendelea kukujuza haya, lakini natamani upate fedha. Na hapa leo kwenye Jahazi HD tunayo fedha kutoka mchongo pesa, na ipo hapa shilingi 500,000. Iko shilingi 500,000. Ipo pia smartphone pia ya kisasa kwa washindi 30. Yaani nikufafanulie vizuri zaidi, kuna 500,000 tano kwa watu 30. Yes, na kuna smartphone pia zipo. Kwa hiyo kuna watu watapata simu, kuna watu watapata pesa ambazo zitaingia moja kwa moja katika simu zao. Kuanzia saa 12 mpaka saa 3 tuko hapo. Kikubwa mtaji wako ni buku tu kwenye simu yako, na fanya hivi, ingia kwenye menu ya simu yako, nenda pale lipa bill, nenda pale namba ya kampuni, weka 32 13 33, alafu kumbukumbu namba weka neno pesa, alafu weka kiasi cha pesa ambacho ni shilingi 1000 za Kitanzania, kamilisha muamala. Basi moja kwa moja utakapokamilisha utapokea habari njema. Wengi wanapata pesa, unajua, kupitia mchango pesa, wala usikae kinyonge. Leo ni siku njema na ya kipekee kabisa kwako. Nafasi ya kupata fedha ipo, na kwa sababu fedha ipo na inatoka kwa watu wengi, watu wako 30. Kumbuka kuna fedha na kuna simu. Leo ni siku njema bwana. Nani ajuaye, huenda muda mchache kutoka sasa hivi simu yako itaingia na habari njema. Ndiyo, Nasra anasema. Nasra anasema, tazama mimi nimekutana na shemeji, nimetoka huko nyumbani, nimekuja kukutana na shemeji mjini, mahali ambako pia shemeji alishaandaa sehemu ya kufikia ambako tutakaa hapa kwa siku 3 kwa maelezo yake. Tulipokutana kwanza tulikuwa tumemisiana sana. Kila mmoja alionyesha hisia kwa mwenzie. Nimekumisi, nimekumisi pia. Tukaenda mbele zaidi, tukahug, tukaenda mbele zaidi, tukakiss, tukaketi na kuzungumza. Shemeji aliniambia, tangu usiku ule tulipokutana tulizungumza mambo deep sana ambayo yalinifanya nianze kuwaza mambo mapya katika ufahamu wangu. Nilimuuliza mambo gani? Akizungumzia ile siku ambayo tulitoka out usiku. Aliniambia, huwezi amini, kwa muda huu wote nilikuwa nakaa nikingoja siku hii. Hatimaye imefika. Asante kwa kuja. Aliniambia maneno haya huku akiwa ananitazama katika jicho la matamanio. Niseme nini? Tulikula chakula pamoja. Zaidi ya hapo pia tulipiga story pamoja. Na zaidi ya hapo tulipiga hatua na hata kuingia katika mahusiano ya kimwili. Mimi huyu ni shemeji yangu. Aliniambia usiogope. Sisi ni watu ambao tumependana na hatuwezi kuzuia hizi hisia eti kwa sababu ya hofu. Usiogope kuhusu dadako. Kama siku atajua, basi mimi nitakuwa kwanza kumwambia ukweli.
Kwamba tumependana, na kama itatokea pia ukapata ujauzito, nitamwambia si ni bora nipate mtoto na mdogo wako kuliko kwenda kupata mtoto na mtu wa mbali. Haya ni mazungumzo tuliyoyazungumza huku tukizidi kuenjoy usiku wetu wa kipekee sana. Ikawa siku nyingine pakapambazuka. Bado ukawa ni muda mzuri wa kuzidi kufurahia mimi na shemeji yangu. Bado tukakaa siku nyingine, tulikaa siku 3. Zaidi mimi nilimtumia tu message mama na kumpa feedback na kumwambia kila kitu kiko sawa. Akasema basi mwanangu, naamini katika raundi hizi 3 tulizozipanga lazima kuna moja itatiki. Kama sio ya awamu hii basi awamu inayokuja. Kama sio ya awamu inayokuja basi awamu inayofuata. Lazima atashika ujauzito. Mimi nilianza kuzungumza naye huku nikimkumbusha, hivi hivi jamani, hivi kweli nikipata ujauzito kweli, hebu niambie. Aliniambia siku hiyo itakuwa ni siku ya furaha nitakapopokea ripoti ya kwamba wewe ni mjamzito. Nampenda mke wangu unajua, lakini niko katika uhitaji wa mtoto. Huwa anasema mwanamke mmoja atakaposimama na kuniambia na mimba yako, basi huyo mwanamke atakuwa ni mwanamke wa thamani sana kwangu. Nitampa chochote anachokitaka. Nilimwambia kwa mfano, siku napata ujauzito utanipa zawadi gani? Aliniambia chochote unachokitaka, ila nitahakikisha unaishi maisha mazuri hapa duniani, wewe pamoja na mtoto wako. Na kwa mfano ukanizalia tena mtoto wa pili na watatu na wanne, kila mtoto atakapokuwa anazaliwa basi ana nyumba yake nzuri ya kifahari. Aliniambia hivyo. Mtoto pia wa pili atakuwa na nyumba yake. Hata kama watoto watano, basi kila mtoto atakuwa na nyumba yake. Aliniambia hivi, kwa mfano siku unashika ujauzito, nathibitisha kama wewe ni mjamzito na kukabidhi eneo. Kadri mimba inavyozidi kukua ndivyo ambavyo nyumba na yenyewe inazidi kujengwa mpaka unajifungua miezi 9. Unapotoka hospitali unafikia moja kwa moja katika nyumba yako. Nilicheka nikamwambia, shemeji unapenda utani. Akasema kabisa, kila mtoto atakuwa na akaunti yake ambayo nitahakikisha hata kama sipo ataishi maisha mazuri yeye pamoja na mamake. Kwa hiyo unajua hautakuwa unazaa na mpuuzi mmoja asiyekuwa na maana ambaye akakutelekezea mtoto wako akajuta, kwa nini umpata ujauzito? No. Utakuwa umempa kitu cha thamani huyo mwanaume ambaye ni mimi. Haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya mimi na shemeji wakati tukiendelea kuenjoy. Hey, niseme nini ndugu yangu? Niseme nini ndugu yangu? Yaani naona kama ni muda mzuri sana wa kufurahia maisha. Basi aliniambia nakupenda. Hapo nakumbuka ndo tunaanza, kila mmoja sasa anaondoka. Alinitamkia usendesi, sio ile tena nakutamani nakupenda, sio ile nakuhitaji nakupenda. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa kati ya mimi na shemeji yangu. Nasra anasema basi alinisindikiza nami nilinyoka njia moja kwa moja na nikaelekea nyumbani kwangu. Mama nilipata nafasi ya kuzungumza naye kwa simu, nilimueleza vitu vingi sana, maneno ambayo shemeji ameniambia. Akaniambia, si unaona ulitaka hivi vitu, hizo nyumba ajengewe mwanamke mwingine, wewe ndio unastahili, na sasa enjoy maisha. Maswali mengi mama aliniuliza, sikuweza kuyajibu yote yote, lakini nilimwambia yale ambayo niliona kama anastahili kuyajua. Basi nakumbuka tulizidi kuchati na shemeji, akiniambia nimekumisi, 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 nataka tu nikuone. Tulikutana tena na shemeji, tukawa na muda mzuri wa kuenjoy. Tulikutana tena na tena. Mimi hata nikawa nikikaa na misi shemeji, namwambia nimekumisi, ananiambia ufanye uje. Nilikuwa nikija mjini mara nyingi, lakini sikuenda kwa dadangu. Na dada ananiambia uko busy sana mdogo wangu jamani, hata uje mjini.
Namwambia dada niko busy, nakwambia na kazi dada na nini, lakini sio ukweli. Na siku nazo zilizidi kusogea mbele. Zoezi la kwanza halikufanikiwa mimi kupata ujauzito. Hata zoezi la pili pia tulivyopanga na mama halikufanikiwa kupata ujauzito. Lakini mimi nilizidi kumfurahia shemeji. Yaani nikazidi kumpenda sana. Hata nikieleza sijui hata kama unaweza kunielewa. Shemeji ni mwanaume wa kipekee sana. Jamani, huyu ni mwanaume wa kipekee sana. Unajua wanaume wako wanatofautiana sana. Kuna mwanaume mwingine anaweza akawa na uchumi, anaweza akakupa kitu unachotaka, lakini sio mwanaume wa kukea. Yaani hakupi uhuru naye. Kwa mfano umemiss, hata hatengi muda hata kusema azungumze na wewe. Shemeji ni ule mwanaume, yani wewe unajisikia kuongea na yeye hata kama yuko na busy. Atasema kuna kitu unafanya hapa, lakini endelea kuongea kipenzi changu. Anapenda kusikiliza, anapenda kusikia mwanamke wake anataka kusema nini. Hata kama kwa mfano nimekutana na changamoto hapa kwenye shughuli zangu, kuna fundi kwa mfano kaondoka. Mafundi wanasumbua sana jamani, wanashona. Kaondoka kasusa, hajashona nguo ya mteja, sasa ile nalalamika. Ninapompigia shemeji kulalamika, atanipa muda mrefu sana kunisikiliza. Na huyu ni mtu ambaye yuko busy sana na kazi, kiasi kwamba angeniambia atakupigia, atakupigia na kupigia, kwamba ataona kama anayozungumza sio ya maana, lakini atakupa muda, atasikiliza. Sasa kwa nini ameondoka? Okay, sasa umewaza utafanya nini sasa? Basi utamwambia shemeji, yani hapa sijui nifanyaje. Ataniambia tafuta mtu basi mwingine, tafuta fundi makini zaidi. Hapo tafuta hata mjini fundi mzuri, mlipe vile anavyostahili. Namwambia eti atanipa ushauri, ataniambia basi nimekumisi, kuna kazi namalizia hapa baby, nitakupigia. Atanipigia tena. Nazungumza hivyo kwa sababu sio kwamba sijawahi kuwa na mahusiano. Unakuwa na mahusiano na mtu ukianza tu kushia changamoto zake, changamoto zako, hakupi muda wa kuzungumza. Na kati sisi wanawake tunapenda kusikilizwa. Yaani mimi naamini si mimi tu, wanawake wote tunatamani tukiwa tunazungumza mtu atusikilize. Kwa hiyo nilizidi kumpenda pia shemeji yangu, lakini sasa hivi simwiti shemeji, unajua ni baby wangu eh. Huyu ni baby, sasa hivi tunaitana baby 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 hivyo. Lakini achilia mbali sifa hiyo nyingine, pia ni mwanaume mzuri. Bana, yani mwanaume yani mwanaume huyu hapa yani kwa kweli amejitosheleza kwa kila idara. Ananifanya niendelee kumpenda kila siku. Nakumbuka siku moja. Nakumbuka dada alinipigia simu akaniambia, yani mdogo wangu, hizi ndoa hizi nyie. Nikamwambia nini dada? Akasema yani huwezi amini. Yani huwezi amini. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia yani nina feel kabisa ndani ya moyo mume wangu ana mwanamke. Nikamwambia kwa nini dada unasema hivyo? Mimi ni sini mwanamke. Hivi unajua kama mwanaume ana cheat, unajua mwanamke unapata hisia. Nikamwambia kuna mabadiliko yote anayo? Sema yapo ambayo mimi namjua mume wangu yani hayuko hivyo. Nikamwambia kwa mfano kama nini? Anasema yani kuna siku ananiambia amechoka. Yani na hiyo imekuwa ikijirudia mara nyingi sana. Majibu pia yamekuwa makali sana. Kwa mfano kama majuzi hapa aliniambia yani mimi nataka nipumzike, mambo ya tendo la ndoa tunakuwa tunafanyaga tu haya mambo na hakunaga matunda yote, kama starehe tumefanya sana, naomba nipumzike. Yeye anaweza akanijibu hata jibu la namna hiyo. Nikamwambia sasa umefuatilia ukagundua chochote? Akasema tajuaje, labda huko kwenye mishemishe zake za kazi, lakini ni dhahiri kwamba ana mwanamke. Nikamwambia dada, usijipe pressure. Pengine sometimes anakuwa na stress kutokana na uhitaji wa mtoto aliokuwa nao. Na vipi dada, umefikia wapi jambo lako? Akaniambia mdogo wangu, nimevunjika moyo, nimekata tamaa, Mungu tu anikumbuke. Maana kuna muda mwingine Sijui kama naweza nikasurvive kwenye ndoa zaidi ya miaka 5 tena. Nikamwambia kwa nini? Anasema sasa unaona mwanaume kila siku anabadilika. Ile furaha aliyokuwa nayo hana. Kila siku najitahidi tu kujishusha, nimpe feedback, nimeenda hospitali, nimefanya hiki. Lakini sasa hivi hanipi tena ile tension ya kunisikiliza. Kati zamani alikuwa ananisikiliza, hii dawa anasema itafanya nini? Unajisikiaje sasa hivi baada ya kunywa dawa mke wangu? Haniulizi tena. Yaani kama ameacha kila kitu nipambane nacho mwenyewe. Nikamwambia dada, usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya dada, kila kitu kitakaa sawa. Akaniambia mdogo wangu, Mungu tu anisaidie. Nikamwambia Mungu atakusaidia dada. Ameshakuvusha mbona kwa mengi, hata ili atakuvusha tu. Akasema ni kweli, ni wewe peke yako unanitia moyo. Nantia sana moyo mdogo wangu, unapovunjika moyo uko na mimi. Nikamwambia dada, sisi ni ndugu na tupo katika kubebana katika mazingira yote yale yanayotokea. Tulizungumza haya mazungumzo mimi pamoja na dada. Nilimuuliza dada swali. Dada, nilishawahi kukuuliza ile swali, naomba nikuulize tena. Ni nini mdogo wangu? Nikamwambia dada, vipi ukawa uzazi wa kuchelewa sana? Umesema sijui kama utasurvive ndani ya miaka 5. Vipi ukafika miaka 5 na usipate ujauzito? Na mume wako akawa yuko katika uhitaji mkubwa sana. Umewaza utafanyaje ili kusolve ndoa yako? Yaani ili kuifanya ndoa yako iwe salama, utafanya nini? Akaniambia mdogo wangu, kuna vitu vingine tunaweza tukawa tunavipitia lakini hatutarajii tufike huko. Kwamba nimpe mume wangu go ahead akazae na mwanamke mwingine? Hapana, siwezi. Nikamwambia okay, unatamani atumie maarifa yake atafute mwanamke akazae? Akasema najua hawezi kufanya hivyo. Nikamwambia sasa, kama unahisi amebadilika, uhisi kama kunaweza kukaa na mwanamke ameingia kwenye maisha yake? Akasema mdogo wangu, hii ni ndoa, huyu ni mume wangu na aliniahidi ni mimi peke yake. Sometimes naona watu wanampa pressure tu. Basi tulizungumza hayo mimi pamoja na dada, mimi mdogo wake ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, amezaliwa yeye, nimezaliwa mimi. Mimi ndiye nayetoka na mume wake. Kama kuna mabadiliko yoyote mume wake anayo sasa hivi, ni mimi naweza nikawa nisababisha asilimia kubwa mabadiliko kwa mume wake. Lakini ni mimi hapa, niko hapa namtia moyo dada. Namwambia dada kila kitu kitakaa sawa. Nakumbuka dada aliniambia basi baadaye mdogo wangu, siku ukipata muda uje unitembelee angalau. Nilimwambia dada sawa. Nilipokata simu, ndani yangu nilijisemea, jamani, hivi siku ambayo dada akajua mwanamke ambaye ameingia kwenye ndoa yake na kumbadilisha mume wake ni mimi, itakuwaje? Itakuwaje? Hapo nimeshaingia katika dimbwi la mapenzi. Sijawahi kukutana na mwanaume bora kama huyu shemeji yangu. Jamani, sijawahi kukutana na mwanaume bora kama huyu mwanaume. Huyu ni mwanaume na nampenda na nazidi kumpenda kadri siku zinasogea. Na natamani nimpatie watoto kabisa. Lakini ile siku dada atakapojua, mama ananiambia usio na wasiwasi, ataelewa tu na kila kitu kitakuwa sawa. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Nasra. Basi nikupeleke mapumziko kidogo. Asante kwa kusikiliza Jahazi chini ya Clouds FM. No Filter bado iko hewani hapa. Ndio.
Oya! Mchuma wa Aviator unaondoka, mafuta juu yetu. We rusha ndege tu. Changamkia mgao wa mamilioni kwenye SportPesa Aviator Challenge kila Jumatatu hadi Jumapili.
Safari yake ya maisha, Nasra anasema. Nasra anasema mimi Nasra kwa sasa hivi sisikii hatia, au niseme kwa lugha nyingine sifeel hatia ndani yangu. Naona vyote vinavyofanyika ni sawa. Naona ninastahili kupendwa na shemeji na amenipenda kweli kweli. Naona hata nikimbebea ujauzito naona ni sawa pia. Naona ni sawa.
Nyakati hizi siku nazo zikiwa zinazidi kusonga mbele, Nasra anasema basi kuna nyakati nilijifili hali ya tofauti kidogo. Nilisema jamani, mbona najisikia hivi? Mbona najisikia hivi? Nasra anasema kweli zile hisia zangu nilizokuwa nazo, nilipoenda kucheki nilijigundua ni mjamzito, tena ujauzito ukiwa mchanga kabisa. Mtu wa kwanza kumueleza kuhusu hali hii alikuwa ni mama. Mama akasema nalala naamka mambo yamebadilika. Unanitania? Nikamwambia mama ni kweli. Unanitania? Nikamwambia sikutanii mama, ni kweli. Nasra anasema na ni kweli, mimi nimebeba ujauzito wa shemeji. Nilimwambia sasa hivi simuiti shemeji, na kueleza wewe ili nisikuchanganye. Nikikwambia bebi bebi wangu utasema huyu si ni mume wa mtu, mume wa dadako, basi tumuite tu shemeji, lakini ni bebi wangu. Nilimpigia nikamwambia bebi, siwezi hata kuongea kwa simu. Akaniambia kuna nini? Mafundi wanakusumbua nini tena? Nikamwambia siwezi tu kuongea kwenye simu. Ni kitu gani? Mimi niko na kazi sana unajua. Nikamwambia kama una kazi wewe fanya, lakini jua kuna kitu muhimu nataka nikwambie, lakini siwezi kuongea kwenye simu. Yani nilikuwa nikimwambia huyu mwanaume hiyo sentensi, yani ataniambia niambie, yani atapambana tuonane. Hii ilinipa picha kujua hiki kitu. Mwanaume akikupenda hawaga hayuko bize. Nakwambia ukianza tu kusema unajua mimi wa kwangu yuko bize sana ndo maana hatuonani, yani yeye ni mtu wa kusafiri. Nataka nikwambie shogangu hujapendwa. Shogangu hata hujapendwa. Nataka nikwambie mwanaume akimpenda mwanamke hayuko bize. Yani huyu shemeji mimi nikikoa tu baby, ay, na ananifuata huko na niko nje ya mji. Wewe uko Mbagala hapo tu, mtu anakaa wiki mbili wiki tatu akuone. Huyu shemeji bwana amenipenda. Kwa hiyo akaniambia sasa baby, ni kitu gani hicho baby, niambie. Nikamwambia no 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 baby, siwezi hata kuongea kwenye simu. Yani nikimwambia hivyo, unaumwa, unanificha, kuna changamoto gani, nini kinakusumbua? Anaendesha gari, anakuja mpaka mahali nilipo. Kwa alikuja. Basi nakwambia amefika hapa ndo hivyo, nikamuhug, nikamwambia baby, yani hata sijui nasemaje, ni nini baby wangu, nini shida? Basi hata sikuzungumza maneno mengi, nilikuwa na kipimo ambacho nimepima. Nikaambia baby ona sasa vile vipimo vile vya kupima ujauzito si tunavijua ndugu zanguni? Ehe, hivyo sasa ukiwa hauna kanaonekana kamstari kamoja, kwa mfano ndo unayo, basi kuna vimstari hivi viwili pale utaviona vya rangi nyekundu, si ndio? Ehe, basi kipimo hicho kinaonyesha vimistari. Hey. Jamani, huyu mwanaume alinibeba. Jamani, nilibebwa juu kwa juu, nilibebwa namna ambavyo alikuwa amefurahi. Ni kuni hug, ni kuniambia asante baby, asante. Yani niliona furaha ya ajabu, sijawahi kumuona mwanaume huyo akiwa amefurahi. Akasema siku hii nilikuwa naingoja kwenye maisha yangu, asante, nashukuru sana. Akamshukuru Mwenyezi Mungu pale, akaniambia baby, nawezaje kukaa mbali na wewe? Nawezaje kukaa mbali na wewe? Yani mimi tu niko namtazama tu, yani jamani, ambapo mwanaume amefurahi nyie. Nikamwambia ni baby, yani ndio hivyo, jambo la kumshukuru Mungu jamani. Akaniambia nakupenda. Kwani mwanaume aliondoka ile kusema mimi niko busy, niko busy, hata kuondoka. Tukakaa naye hapo, ni stories za hapa na pale. Akaniambia so baby, tunafanyaje sasa? Kwa mfano mama akikuuliza ujauzito ni wa nani, utamwambia nini? Yani mamangu. Mimi nikamwambia baby, yani tunafurahia, hii ni habari njema, lakini wakati mwingine baby mimi nawaza. Akaniambia kuhusu nini? Nikamwambia nawaza kuhusu dada. Akasema hapa wa kumfikiria sana ni mama. Na mimi sipendi mtoto wangu nimpate halafu nianze kumficha. Yani hiyo nakuweka wazi. Yani siwezi nikawa na mtoto eti nikawa nakuja kumuona kwa kujificha. Siwezi. Kwa hiyo labda sijui tunawezaje kuzungumza na mama. I don't know. Labda wewe unaweza tukashauriana hapa. Mimi nikamwambia baby, labda ni mapema sana. Labda tungoje kwanza tuone siku zinavyosogea, afu tuone tunawezaje kumwingia mama kumwambia. Je, dada tutamwambia mapema? Utamwambia dada? Akaniambia nafikiri nitamueleza utakapojifungua. Kwa sababu siwezi kujificha kuhusu mtoto. Yaani naweza kuficha vitu vyote lakini sio mtoto wangu. Akaniambia Baby, mimi siwezi kukuacha ukakaa huku, najua. Yaani ndio najua umezoea mazingira, unafanya shughuli zako, but baby no, kwa sasa hivi hapana. Naomba uje ukae mjini. Nikaambia baby shughuli zangu, akaniambia utamweka mtu ambaye unamwamini. Ni nani? Ni mama atakuja kufuatilia, una mtu unamwamini, tutafungua biashara nyingine baby, sawa, lakini sasa hivi naomba utake care mtoto wangu. Yani jamani, ndo kwanza mimba jamani, jamani nyie, mimba haina hata miezi jamani. Yani mtu hataki nikae naye mbali. Nikamwambia baby sawa, basi nimekuelewa. Basi nakwambia tulikaa hapo, nakwambia tukakaa, akaondoka. Yani hataki hata kuondoka, mwanaume hataki kuondoka. Nikamwambia basi baby nenda kaendelee na kazi. Ndo narudi sasa kwa mama, naambia mama, jamani, hivi kumbe kumzalia mwanaume asiyekuwa na mtoto ni raha jamani. Akasema yeye kumbe hujawahi kujua mwanangu. Unaenda kumzalia mwanaume ana watoto watano. Huyu kazaa na mama huyu, kazaa na mama huyu. Siku unamwambia una ujauzito anachukia. Anasema wewe naomba utoe hiyo mimba. Hafurahii hizo, anaona kwake sio habari njema. Lakini mwanaume ambaye ana uhitaji na mtoto, ukimwambia ni mjamzito, hey, inakuwa ni siku yake ya pekee sana. Kwa hiyo unajisikiaje mwanangu? Nikamwambia mama najisikia vizuri sana, yani najisikia vizuri. Akasema basi mwanangu, Mungu ametujalia ili jambo limekamilika na mimi naanza kuandaa mazingira, nitazungumza na dada yako mpaka utakapojifungua nitazungumza, lakini kwa sasa hivi hakikisha hakuoni. Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa, si tulishazungumza, nimekuelewa. Nasra anasema nakwambia ukweli, mimba hii ilizidi kukua, nilizidi kumpenda huyu shemeji yangu. Yaani ninataka nimuone kila siku. Kwa hiyo alinihamisha kutoka huko nje ya mji na moja kwa moja nikaja mjini. Ninaishi kwenye nyumba nzima. Sio nyumba tu, nyumba ya maana. Naishi, nina wafanyakazi. Yaani kuna maisha, nataka nikwambie, unalala unaamka maisha yamebadilika. Ndio hivyo, unalala unaamka maisha yamebadilika. Basi niko hapa, nitake nini? Ni baby, baby. Yaani mwanaume sasa harudi nyumbani. Harudi nyumbani kulala. Akitoka kwenye mizunguko yake ya kazi yuko na mimi. Dada sasa ni kunitumia message, dada naomba niongee na wewe mdogo wangu. Mdogo wangu mambo yamenifika hapa. Napokea simu ya dada, dada analia kwenye simu. Naambia nini dada? Kuna nini? Anasema mdogo wangu siku utakuta nimekufa. Naambia dada, kwa nini unasema hayo maneno? Anasema huwezi amini. Shemeji yako siku hizi unajua analala nje. Ananiambia uko busy na kazi, ananiambia uko busy na kazi. Nasikia uchungu mdogo wangu, nasikia uchungu. Namwambia mama, nifanye nini sasa? Sielewi. Nikamwambia jamani dada, sasa tunafanyaje? Wewe unahisi nini? Anasema mdogo wangu, kuna muda hisia zinaniambia. Yaani na hakika sasa hivi huyu mwanaume ana mwanamke. Unajua wanawake wa hapa mjini wana mambo mengi sana. Nikamwambia ndio dada. Akasema ndio hivyo mdogo wangu, unafanya nini sasa? Nikaambia dada, nikuzidi tu kumwomba Mwenyezi Mungu. Hapo nakwambia nimenyosha miguu kwenye kochi, niko hapo nakwambia nimekaa, kila kitu ninachotaka ninacho. Na hapo nikizungumza tu na dada, nampigia simu bibi wangu ambaye ndio shemeji yangu. Bi mkubwa akanipigia simu. Tena nilikuwa napenda kumwambia huyu mwanaume yani mke mkubwa akanipigia simu ambaye ndo dadangu. Anasemaje mrembo wangu? Jamani analalamika unalala nje. Utakuja kumtoa roho huyu mwanamke jamani. Anacheka, anasema basi siku hizi mbili tarudi nyumbani. Sasa si wewe mwenyewe unaniambia unataka tuwe pamoja. Naambia hebu nenda, nenda huyu mwanamke roho isije kamtoka. Maana dada ana uchungu usiokuwa kawaida kwa sababu hakuzoea kuishi maisha hayo. Alishazoea kuishi maisha ya furaha, maisha ya kupendwa, maisha ya kusikilizwa na mume wake. Sasa mume wake sasa hivi anakuwa hashikiki. Dada anamtafuta adui wa ndoa yake. Dada aliniambia, mdogo wangu, unadhani nachoka kupambana? Sichoke kupambana. Hapo nazungumza sijaonana na dada, ilikuwa imepita miezi 7. Yaani dada ananiambia mdogo wangu ningekuona tu. Namwambia dada nimesafiri, nimeenda huko Mbeya. Yaani ninatunga stori za uongo kila siku, lakini nataka nikwambie niko mjini. Niko mjini hapa. Lakini yote juu ya yote haya, Nimeyapitia na nimejifunza, na hata kutamani ndugu zangu, marafiki wengine wayasikie na wajifunze kupitia mimi. Ndio. Asante kwa kusikiliza No Filter ya Jahazi HD. Kumbuka maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Bado tupo katika Jahazi HD ya Clouds FM mpaka saa 3 kamili jioni.